Sehemu ya nne. Tulipoishia sehemu ya tatu. Zahra, fungua sasa! Mlango ulitetemeka kwa kishindo cha Ridwan. Zahra alisimama katikati ya chumba, simu ndogo ikiwa bado sikioni, mapigo ya moyo yakizidi hata sauti ya hatua nje ya mlango. Upande wa pili ya simu, Zahra? Zahra, unasikia? Sauti ya Eliab yenye hofu. Machozi yalitiririka bila ruhusa. Eliab, alinong'ona kwa sauti iliyokufa. Mlango ukasukumwa tena. Bam! Zahra alishtuka. Kwa sekunde moja alifikiria kusema ukweli. Kwa sekunde hiyo hiyo alimwona baba yake akisimama sebuleni, uso usio na huruma. Aliitoa simu sikioni. Akanong'ona haraka, usipige tena, nitatafuta njia. Kisha akaizima simu. Mlango ulifunguliwa kwa nguvu. Ridwan aliingia kama dhoruba. Macho yake yalizunguka chumba. Ulikuwa unafanya nini? Zahra alimeza mate. Nilikuwa naomba, alisema. Ridwan alimkaribia, akamkagua, akaona blanketi likiwa limechanganyika. Akasogea kitandani. Zahra alishika mikono yake pamoja, kimya. Ridwan alinyanyua godoro, karatasi ikaanguka. Ile karatasi, sijakuacha. Ridwan alisoma, uso wake ulibadilika pole pole. Hatari. Ridwan hakupiga kelele. Alimshika Zahra mkono. Simama. Alimtoa chumbani. Sebuleni, Sheikh Murtadha alikuwa amekaa akisubiri. Ridwan aliweka karatasi mezani. Hakusema neno. Sheikh Murtadha aliisoma. Macho yake yalifumba kwa sekunde chache. Kisha, nimekupa heshima, nimekupa jina, nimekupa dini. Alisimama. Na wewe umenirudishia nini? Zahra alipiga magoti bila kuamrishwa. Baba, nyamaza. Sauti yake haikuwa ya hasira, ilikuwa ya kuvunjika kwa mamlaka. Kuanzia leo, alisema kwa sauti nzito, hutoki nje ya nyumba hii. Husomi chuo kwa muda. Na simu. Aligeuka kwa Ridwan. Chukua kila kitu cha mawasiliano. Ridwan alifanya hivyo bila kusita. Ummul Khair alisimama kwa mara ya kwanza. Sheikh, alisema kwa sauti ya kuomba. Sheikh Murtadha alimgeukia. Ukimlilia utakuwa unamfundisha dhambi. Mama akakaa chini pole pole. Machozi yake yakadondoka kimya kimya. Zahra alimtazama mama yake. Kwa macho tu alimwambia, pole. Simu ya Eliab ilikuwa bado mkononi. Alikuwa anaita tena. Hakuna ujibu. Akaandika ujumbe. Hakujibiwa. Akaangalia saa. Saa 3:20. Kimekatika, Jabari alisema kwa sauti ya hofu. Eliab alitikisa kichwa. Hapana, hajakataa. Amezimishwa. Alisimama ghafla. Nitaenda, alisema. Wapi? Eliab alitazama mbali. Popote alipo. Usiku huo, Zahra alikaa safani peke yake. Hakuna simu, hakuna dirisha, hakuna uhuru. Lakini ndani yake kulikuwa na uamuzi unaochipua. Aliinama, akasali kwa machozi. Mola wangu, kama haya mapenzi ni mtihani, nisaidie niupite kwa heshima, lakini kama ni njia, nipa nguvu ya kuamua. Alisimama, akatembea hadi kwenye kioo ndogo, akajiangalia. Uso ulikuwa umechoka, lakini macho yalikuwa yameamka. Asubuhi iliyofuata, Sheikh Murtadha akatangaza mezani, Jumamosi ijayo Zahra atasafiri kwenda nyumbani kwa Sheikh Ramadhan. Zahra aliinua kichwa ghafla. Mama yake alidondosha kijiko. Ridwan alitabasamu kwa kuridhika, lakini hakuna aliyesikia kile kilichokuwa kinaendelea ndani ya Zahra. Kabla ya Jumamosi nitachagua. Na mbali kabisa, Eliab alikuwa njiani akielekea mahali asipojua kinamsubiri nini. Mwisho wa sehemu ya nne. Itaendelea. Zahra atachagua nini kabla ya Jumamosi?
Eliab atafika karibu kiasi gani na hatari? Safari ya kujiandaa ina maana nini hasa? Usikose sehemu inayofuata. Bye bye.